Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania imetangaza kumsajili kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge, ambapo ifahamike kocha huyo ni moja kati ya makocha hatari sana barani Afrika. Watu wengi wanamkumbuka, ni moja kati ya makocha ambao waliongoza AS Vita katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tulishuhudia katika mchezo huo timu ya soka ya AS Vita pamoja na Simba zilikutana na AS Vita wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0 kule Kongo, ambapo tunaona kocha huyo ni mmoja kati ya makocha ambao kwa sasa watakuwa katika klabu ya soka ya Yanga. Yanga wameamua kumchukua kocha huyu baada ya kumtimua Luc Eymael ambaye alifukuzwa katika klabu ya Yanga kutokana na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo klabu ya Yanga kwa sasa tunaona kupitia kwa katibu mtendaji wa GSM Hersi Said, basi aliweza kuonekana maeneo ya Kongo na alionekana akiwa amepiga picha na Florent Ibenge, ambapo tumeshuhudia hata kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga wameweza kuposti picha hizo zikimaanisha kwamba tayari dili limekamilika, yani done deal, ambapo dili hilo ni moja kati ya madili ambayo Yanga walikuwa wakiyasubiria kwa muda, ambapo tumeona Florent Ibenge kwa sasa atakuwa katika kikosi cha Yanga, ambapo tulishuhudia pia kocha huyo huyo alihusishwa huko nyuma kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande mwingine tumeona Yanga basi wameamua kumchukua kocha huyo kwa sababu tunaona Yanga kwa sasa wanajiandaa kushiriki ligi kuu nchini Tanzania. Pia Yanga wanajiandaa kucheza kombe la shirikisho, kwa hiyo wanahitaji kuwa na kocha mzuri. Pia tumeshuhudia wameweza kufanya usajili makini mpaka sasa hivi. Tumeshuhudia Yanga wakiwatambulisha wachezaji kutoka nje, ni mmoja ambaye huu si mwingine ni Yakub Sogne ambaye alikuwa akiitumikia Asante Kotoko na kwa sasa ni mchezaji wa Yanga, ambapo tulishuhudia Yanga waliweza kumposti kwamba wamemsajili mchezaji huyu wa Burkina Faso. Kwa upande mwingine tumeshuhudia wameweza kumsajili Kibwana Shomari. Pia tumeshuhudia Yanga wakiweza kumsajili striker Waziri Junior Bakari Nondo Mwamnyeto, huyu ni beki kutokea kule Coastal Union ya Tanga, naye pia ni moja kati ya wachezaji wa Yanga. Pia tumeshuhudia wakimsajili kiungo machachari kutoka Kagera Sugar, Zawadi Mauya. Pia tumeshuhudia fullback namba 3 Yasin Mustafa kutoka Polisi Tanzania, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga. Kwa upande mwingine tumeshuhudia Yanga wakifanya maboresho ya kikosi chao baada ya kutema wachezaji 16 na kuacha wachezaji 17, ambapo tumeweza kushuhudia moja kati ya wachezaji mashuhuri kama Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga, wote wameweza kutemwa katika kikosi cha Yanga. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Yanga kwa sasa wanataka watengeneze kikosi mashuhuri, kikosi ambacho kitakuwa kikileta matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu mashabiki wa Yanga wamechoshwa na matokeo mabovu. Kwa hiyo unaambiwa sasa Yanga wakaamua kuboresha kikosi na sasa wamehamia kwa upande wa pili, ambapo wameweza kumtangaza Florent Ibenge kama kocha wa Yanga, ambapo tunaona watu wengi wamefurahia sana na wakikumbuka kwamba Florent Ibenge ni moja kati ya makocha ambao waliongoza AS Vita kuifunga Simba goli 5. Kwa hiyo wanaamini kwamba Florent akija basi ataisuka vizuri Yanga na itaweza kufanya vizuri kutokana na wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga itakuwa vizuri. Na tunakumbuka GSM walisema kwamba Yanga isipochukua ubingwa kwa msimu huu wa 2021 2020 basi wao walaumiwe, na tunaona kweli wanatekeleza ahadi hiyo baada ya kumleta kocha mashuhuri barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Florent Ibenge ataweza kuisaidia Yanga kupata matokeo na kutokana na kikosi chake alichonacho sasa hivi, je, Yanga itakuwa tishio? Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.